So that we may rejoice and be glad together in the name of Jesus Christ. Also, those who are in line, it is my pleasure that you are together with us as I'm going in the Word of God, and I know that we shall be blessed in the name of Jesus. So we welcome you at home, wherever you are, in the name of Jesus. Nataka kuwakaribisha kwa ujumbe wa siku ya leo ambao Bwana ameweza kunipa, ambao unasema ya kwamba let us fall on God's hand part 2. Tuanguke mikononi mwa Bwana kipindi cha pili, maana Jumapili tulikuwa na hili neno tu, lakini nikasikia kwamba Bwana ananihimiza niliendeleshe kidogo, na ni vizuri kwa sababu tutaungana zote pamoja na utabarikiwa. Tutaingia kwenye Biblia zetu katika kitabu cha Yeremia chapter 18, and we shall start from verse 1 to verse 6. We shall go to our Bible in Jeremiah chapter 18, verse 1 to verse 6, and I will read it because I'm there. Thank you. The Lord gave another message to Jeremiah. He said, "Go down to the potter's shop, and I will speak to you there." So I did as he told me, and found the potter working at his wheel. But the jar he was making did not turn out as he had hoped. So he crushed it into a lump of clay again and started over. Then the Lord gave me this message. O Israel, can I not do you as his potters has done to his clay? As the clay is in the potter's hand, so are you in my hand. This is the word of God. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru kwa sababu wiki iliyopita Bwana aliweza kutunenea na akatuambia kwamba ni vema kuanguka katika mikononi mwa Jehova, maana tumeanguka wengi mikononi mwa wanadamu wametufeli. Tumeanguka katika mikononi mwa maindustrialia na watu na makampuni, na tumeweza kuweka tumaini letu kwa project zetu ambazo tunazofanya na zimetuangusha. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tukaelezwa nama nikawahubiria ni vema kuanguka mikononi mwake Mungu, maana Mungu hakuna wakati atakapokuaibisha. Wanadamu wanaweza kukuacha, tunajua familia zinaweza zikakusahau, tunajua familia zinaweza zikakutenga, na wengi waone ya kwamba haufai, na watu wengine ambao mnapelekana pamoja na wao wanakupenda kwa sababu ya mali zako na kile unachofanya, lakini wakati utapungukiwa utakuta ya kwamba wamekutenga because they are human being. Na tunajua kwamba neno la Bwana likatueleza tuanguke mikononi mwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Daudi alipatwa na mashaka kama haya, na wakati alipokuwa ameenda kuhesabu wana wa Israeli kama tulivyo sikia kwenye Biblia ama nilivyowahubiria, na akawa na mashaka mengi, maana Mungu hakufurahia kwa sababu aliona kana kwamba Daudi pengine angepata kiburi na afikirie ni jeshi lake linalomfanya yeye kushinda kwenye vita vyake. Na kwa hivyo Mungu hakufurahia jambo hilo, akamwambia Gadi aende na wenene na pamoja na yeye aweze kumpatia mambo matatu ambayo Bwana alikuwa amempa. Akamuuliza ya kwamba aanguke mikononi mwa njaa, nchi yote iwe na njaa kwa miaka mitatu. Ya pili, aanguke katika mikononi mwa adui zake siku tatu. Bwana asifiwe sana. Na pia akamwambia aanguke ya tatu mikononi mwa Bwana. Daudi akajua wanadamu watamumaliza kwa sababu hawana huruma. Akasema nitaanguka mikononi mwake Mungu, maana Mungu is a God of second chance. Maana Mungu wetu ni Mungu wa pili. Bwana asifiwe sana. Yeye hawezi akamaliza, yeye hawezi akakuachilia, yeye hawezi akakutenga, yeye si mteja Kama vile tunavyopigia wengine na wanazima simu ama wanabadilisha laini zao, unasikia ni wateja, maana hawataki kunena na wewe. But our God is always there for you. Praise the Lord. Na kwa hivyo Biblia inatuambia Daudi akaanguka mikononi mwa Mungu, na alipoanguka mikononi mwa Mungu akapona. Praise the Lord. Na kwa hivyo hata sasa ninasikia kwamba ule ujumbe bado ni mzito ndani yangu, na ndio sababu nikasema niwaletee part 2 ili iwe msaada, usije ukategemea wanadamu hata wakati umefika mwisho. Bwana asifiwe sana. Wanaweza kukulet down sana. Ninakumbuka siku moja na tuliongea na mama, na tulipoongea na mama tulikuwa na shida kubwa, na kwa sababu pale katika Equity nilijulikana, nikamwambia kwamba nitaenda pale Equity, nitaongea, kuna marafiki zangu. And I went there, na nilipoenda mahali pale, jameni, wakaniambia ni sawa, na tukapanga mikakati na ikafika katikati, lakini ili ifike ikamilike, wakaniambia haitawezekana. Aliyekuwa ananisaidia akaenda leave. Bwana asifiwe sana. All of a sudden kukaletwa mtu kutoka Nyeri na akakuja. Nilipokwenda nikakuta mtu mgeni, akaniambia iko namna gani? Nikaona sasa ni kama ninaanza upya. Akaniambia tutaangalia mambo yako, na huyu alikuwa ameangalia na ameiweka tayari karibu ikamilike. Baada ya siku mbili akaniambia haiwezekani. Nikasikia kukuisha nguvu, nikasikia kwamba hawa ni watu ambaye hata nitatoka mahali pale. Praise the Lord. Lakini kabla sijatoka, hili ndilo neno lililonijia ya kwamba wanadamu wanaweza kukufail, lakini Mungu hawezi akakufail. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikatulia, na baada ya siku chache Mungu akakuja from nowhere na akaweza kutatua ile shida within a minute, hata bila loan. Na kwa hivyo tukawa tunamshukuru Jehova kwa sababu Mungu wetu hachelewi na hawezi kutenga mtu. Halo, Bwana asifiwe sana. Ndio sababu nikasikia ujumbe ni mzito ndani yangu, na nikasikia ni vizuri nije nikuongezee kidogo wale ambao hatukukuwa pamoja na wao last week. Biblia imetueleza ya kwamba Mungu akaweza kunena na Yeremia, akamwambia, sikia Yeremia, ninataka uende katika muumbaji wa nyungu na mahali pale nitakunenea. Na Yeremia akaondoka na akaenda katika nyumba ya muumbaji. Na alipofika katika nyumba ya muumbaji, Biblia inasema vizuri sana, akaangalia na macho yake kile ambacho kilikuwa kikitendeka mahali pale katika ile mtu ambaye alikuwa akitengeneza zile nyungu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa akizikanda vizuri, akizitengeneza vizuri. Lakini Yeremia alipoangalia akaona kuna jambo tofauti linalotendeka. Huyu muumbaji wa nyungu alikuwa akizitengeneza kwa mikono yake, sio mashine. Sasa tuangalie hapa, ndio sababu nasema ni vizuri kuanguka mikononi mwa Bwana, sio mashine, ni mikononi mwa mtu aliyekuwa akitengeneza zile nyungu, na wakati alipokuwa akizitengeneza anaziweka vizuri mahali ambapo ni pazuri, ili wale wanunuzi wakija waifurahie kwa sababu ya kuona kazi ya mikono yake anavyoitengeneza vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini akaangalia akaona baadaye huyu muumbaji kuna nyungu zingine alikuwa akiangalia anaona kana kwamba hazitoki vizuri, anazishika na kuzirudisha na kuzikanda tena katika ule udongo, na zinakuwa udongo tena kama zamani. Bwana asifiwe sana. Baadaye anaona anaukanda, kisha tena anashika kwa mikono yake na anaanza kuitengeneza upya. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema that the one who was making those clays, he was potter, and he could crush the one that was not okay in his eyes. Alikuwa akiivunja, akiicrush, manake ni kuvunja, si ndio? Bwana asifiwe sana. Anaikanda tena ili aitengeneze upya. Hii ndio nataka ushike. Alikuwa akiivunja vunja na kuitengeneza tena na kuirudisha kwenye udongo ili aweze kuitengeneza tena. Akaona tena anatengeneza na ikiwa mzuri anaiweka pale juu kwa sababu inaweza vutia. Ikivutia macho yake, hata mnunuzi itamvutia na atanunua.
Mungu akauliza swali, je, ninyi Israeli, kwani mimi siwezi kuwafanya kama huyu ambaye ni muumbaji wa nyungu anavyotengeneza na kukanda udongo katika mikononi mwake, ili niwatengeneze, niwaumbe upya, niwatengeneze sawasawa, muwe kitu cha kufurahisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ni kweli ikawa hivyo. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba hii ilikuwa tu ni fundisho ambalo alikuwa akiambia Israeli, maana Israeli hawakutembea katika njia zilizo sawa. Hata kumbuka wakati ule walikuwa wamechukuliwa wakipelekwa katika Babiloni kwa sababu walimkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akanena na wao, akawaambia kila taifa ambalo litanisikia na kugairi na kurudi katika njia zangu, nitabadilisha nia yangu, nitawatengeneza, watakuwa watu wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninaona ya kwamba ni vema tuanguke mikononi mwake Jehova. Maana tukianguka mikononi mwa Mungu si kama mikononi mwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninataka uambie jirani yako, pengine umeniona na kasoro nyingi sana tangu uliponiona na tangu uliponijua, lakini ninataka na kukueleza hivi ya kwamba sijakamilika, bado niko mikononi mwa Mungu, anaendelea kunitengeneza. Kwa hivyo usinidharau, usinione ya kwamba sifai, ni kwa sababu sijakamilika. Wakati nitakamilika, nitafaa na nitakuwa bora zaidi katika jina la Yesu. And it is my prayer, wakati Mungu anapotengeneza kanisa na anapounda kanisa, kanisa ambalo ni wewe, isikawie sana, iwe ni kesho, ukamilike katika jina la Yesu. Utoke ukiwa mfano mzuri na kitu kinachopendeka mbele zake Mwenyezi Mungu. Hata watu wakiangalia wanafanana na wewe na wanasema huyo anafanana na Yesu katika jina la Yesu. Maana hata matendo yake inafanana na Mungu, kuenenda kwake kunafanana na Mungu, kuishi kwake kunafanana na Jehova, maana umetengenezwa na umekamilika. Ambia jirani yako, sijakamilika katika jina la Yesu, bado niko mikononi mwa Bwana. Kaino arathondeka, niko mikononi mwa Bwana, bado ananitengeneza. Ukiona mkono huu haujakuwa sawa, niko kwenye jiko, niko kwenye nyungu, ninakorogwa, ninatengenezwa na muumba wangu, nitoke kitu kicha kumfurahisha katika jina la Yesu. Nimekuja kukueleza, usijali hata kama ministry yako haijasimama, usijali hata kama nyumba yako haijasimama. Kuna mtu anaendelea na kazi ya kukoroga na kuitengeneza ili ikamilike, aitengeneze kwa mikono yake iive vizuri. Chochote kile ambacho hakijaiva vizuri, hata ukila matunda kama haijaiva vizuri ni chungu, lakini tukingojea matunda iive vizuri, ni tamu sana. Ninangojea Bwana atubariki, atubadilishe, atengeneze nchi ya Kenya, atengeneze Nakuru, atengeneze boma yako ive vizuri, watu wakija wanapata kila kitu. Haleluya! Ndio sababu unaona ya kwamba hatufanani, bado tunaendelea kutengenezwa. Ndio sababu unaona sisi hatuko kwa kanisa letu, hii ni ya kukomboa. But I know my Lord is on the way, making a way, ili tuwe na kanisa letu ambalo tutasema ni mahali petu, tutakuwa tumeiva katika jina la Yesu. Kwa hivyo mwambie mwingine, usitulinganishe wale waliiva, lakini sisi tuko kwenye nyungu. Hey. Tuko kwenye nyungu, bado tunatengenezwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie usinilinganishe na wengine. Mwambie usinilinganishe, niko mikononi mwa Bwana, bado ninatengenezwa katika jina la Yesu, na nikimalizika hautanijua. Bwana akikamilisha kazi yako, akikamilisha huduma yako, akikamilisha hatima yako, hakuna mtu atakaye kujua. Watu watakuwa wakisema anafanana na nani, ni kama nani. Haleluya! Kumbe ni wewe, sio wengine. Mwambie Bwana asante, unanikoroga, nitengeneze sawa, nitoke kitu kilichoiva, nitoke kitu kizuri, maana ni wewe tegemeo langu na tumaini.
Hata juzi wamesema kuna kijana mmoja anafanana na Uhuru Kenyatta, our president. Bwana asifiwe sana, lakini ukiangalia lazima liwe kuna kasoro, sio yeye. Haleluya. Kwa hivyo ambia jirani yako, nitakapoiva, boma yangu itakapotengenezwa. Hey, hey. Haleluya. Pengine sijaweka simenti, lakini nikiiva, ikitengenezwa, hiyo nyumba unaiona na mchanga itakuwa ya mawe, itakorogwa katika jina la Yesu. Unaniona ninakaa nyumba ya rumu mbili, usinidharau. Hata kama ni rumu mbili, usinidharau. Ninaiva, tunatengenezwa, biashara yangu inatengenezwa, kuondoka kwangu kunatengenezwa na Jehova. Haiko mikononi mwa wanadamu, nimejiwachilia mikononi mwa Mungu ili Mungu anitengeneze, maana Mungu anatupalilia. Nani ameona mtu akitengeneza kazi anaharibu? Bwana asifiwe sana. Hata ukikuta mtu ametengeneza stuli kama hii na anaigongesha chini, jua ni mrefu ama ni wazimu. Hakuna mtu anaweza tengeneza kitu na haribu. Ayayayaya, halo. Hata Mungu wetu hawezi kukuachilia, hawezi kukuachilia mikononi mwa Ibilisi uangamizwe. Ni sasa tu, ni sasa tu, ndio kwa sababu niko jikoni. Haleluya! Nikitoka kwenye jiko mambo itakuwa sawa katika jina la Yesu. Panasumbuka watu wakisema ya kwamba hauvai nguo mpya, haukuwagi na nguo mzuri. Mwambie nitavaa ya mtumba kwa sababu niko jikoni. Nikatakapotoka nitavaa ya duka. Halo, kanisa la Jehova, nitavaa ya duka. Ni leo tu naliona, lakini Bwana akikuja atanitengeneza, na akinitoa kwenye nyungu itamaanisha niko tayari. Ayayayaya, jina la Bwana lipewe sifa. Mtu asikudharau, na ukiona mtu anakudharau, wachana na yeye, enda kwa mwingine katika jina la Yesu. Maana si wote ambao watakudharau, si wote watakuchukia, si wote wataona wewe si bora. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akikuchukia muondokee, kwani dunia imeisha. Bwana asifiwe sana. Wachana na yeye, hakuna kitu anakupea, hata hajaletea wewe ugali, na akikuletea alikuletea wiki moja na ikakwisha. Ni nani anayekulinda tangu utoke utotoni? Si ni Jehova anayekulinda? Si ni Mungu anayekulinda? Tuna Mungu anayetulinda, tuna Mungu anayetusaidia. Wacha Bwana atutengeneze. Tutakapomaliza kuivika vizuri, hawatatujua. Bwana asifiwe sana. Leo wanatuona ni watoto, kesho tutakuwa wazee wa kanisa, tutakuwa wamama wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Leo hatuna gari. Hey, inatengenezwa, iko jikoni katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yeye Mungu si kama mwanadamu. Heri tuanguke mikononi mwa Mungu. Rehema zake ni mpya kila asubuhi. Tena angaliani na watu kama macho moja. Unaweza kuniangalia na macho moja, lakini Jehova ananiangalia na macho mawili, maana anatupenda sisi zote. In the name of Jesus. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye ni mwema kila wakati. Bwana atukuzwe. Mimi hata nikiona watu wakiendelea sana sibabaikagi. Najua Bwana ameniwekea, na kile ameniwekea naongojea kiive tu. Kikikuja utasema wow, utasema wow, utasema wow. Kumbe Mungu ni wa mipango mingi, kumbe Bwana ni wa plani nyingi. Katika jina la Yesu, usibabaike. Kaa vizuri katika nyumba ya Bwana, simama vizuri. Unatengenezwa brother, unaiva. Bwana asifiwe, kwa wakati unaofaa. Angalia juu kama haijaiva, tunaitaka makobe ama tunaitaka namna gani? Makobe, sababu haijaiva vizuri. Hata ukikula haiwezi pikwa, itakuwa maji maji, maana haijaiva. Lakini ile imeiva, Bwana asifiwe sana, inaitwa jogoo. Na Walikutenga kwa sababu hauna pesa. Wazazi wako walienda, bwana yako alienda, sasa hawataki kukuona. Ambie ni leo tu, Ngai wako njira-inĩ, Mungu wako yuko kwenye njia, anakuja katika jina la Yesu, na akikuja anakuja na kumaliza kazi zote. Haleluya! Wacha nianguke mikononi mwa Jehova. Mikono ya Jehova ina huruma, mikono ya Jehova inainua, mikono ya Jehova inafunika. Hatuwezi kuonekana na adui. Bwana asifiwe sana. Pana babaika na mtu labda pengine zingine zilitoka mahali baya, ndio sababu unaona sasa analika na yako, kwa sababu ni ya Bwana inakuja polepole. Hata Biblia inasema utajiri ambao unakuja mara moja utaondoka mara moja, lakini ile inakuja polepole. Hey, hey, itashika kabisa, inashika mpaka inashika rangi katika jina la Yesu. Na ni yako ninakutabiria, pokea katika jina la Yesu. Ukiwa nyumbani, pokea katika jina la Yesu. Hallelujah. Our God is so faithful. He's not like a human being. He cannot lie. Jerabazika rabakanda. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru kwa sababu Bwana wetu ni mwema na yeye ni mwaminifu, hawezi akatuachilia. Ninajua ya kwamba tunatengenezwa, na tukitengenezwa kama yule muumbaji wa nyungu alivyokuwa akitengeneza nyungu zake, zitakuwa zikawa tayari akaziuza. Na sisi ninataka nikwambie, jina la Bwana libarikiwe. Hapa kanisani hii hatuhubiriki uongo, hatuwekaji chumvi, tunahubiri neno la Mungu aliye hai. Watu wakiwa wengi wasikuwe wengi, tunahubiri jina la Bwana, la Mungu aliye hai, aliyetuita akafufuka baada ya siku tatu, na yeye yuko hai, anatuelekeza kwenye safari hii mpaka tufike mji wa walio hai. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, hata ukibaki peke yako, ubaya tu ni usikuwe na Mungu, lakini ukikuwa na Mungu, mwambie ukikuwa na Mungu anaweza kukuzalia watoto wengine, anaweza kukuzalia watoto wengine katika jina la Yesu. Haleluya! Sasa wakati huu si wakati wa kujali, ni wakati wa kumwogopa Bwana. Wakati huu si wakati wa kujali korona, sijui ilienda ikakuwa, iende na ikue, lakini Mungu awe nambari moja. Tukiweka Jehova awe nambari moja, tukikaa mikononi mwa Bwana atatubeba kama alivyobeba Israeli kutoka nchi ya Misri, anawavukisha Red Sea, anawavukisha bahari mpaka nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Watu ukienda na wao siku mbili wanachoka na wewe. Ujaenda kwa mtu ukiwa safarini unakaa siku tatu, anakuuliza hey, na utaenda lini nyumbani? Umemchokesha ukisikia namna hiyo. Maana wanadamu tunachoka ama namna gani? Lakini Jehova kwake utaishi milele ukikula kile ambacho unahitaji katika jina la Yesu. Nimekuja kueleza ya kwamba tuna mchungaji asiyetuacha. Sisi ni wachungaji pamoja na ndugu yetu ni mchungaji, lakini sisi tunaweza choka. Sisi ni wanadamu, lakini Bwana yeye hawezi akachoka. Ndio sababu ninawaelekeza kule ili mjuane na huyu Mungu ambaye hachoki katika jina la Yesu. Ukiniona labda pengine nimeangalia ni kuchoka na sikutaka kuangalia vibaya, unaweza kusema na mchungaji ameniangalia vibaya. Mimi ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Lakini Jehova tunayemtegemea, tunayemtumainia katika jina la Yesu hatakuacha. Mtazamie yeye, muangalie yeye, jenga tumaini lako kwake, atakuinua siku zote, hatakuachilia. Adui watakuja na njia saba, na watamalizika kwa njia saba katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye ni mwaminifu. Daudi akasema katika Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Tukiwa mikononi mwa Bwana hatutapungukiwa. Bwana asifiwe sana. Leo ninaweza kukosa kukula vizuri, lakini kesho nitakula vizuri, maana niko mikononi mwa Jehova. Biblia inasema ya kwamba yeye hunilea, huniongoza kwenye majani mabichi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio sababu jana ulikula nyama, ndio sababu juzi ulikula nyama, ulikula madharau. Si lazima ukule nyama yote. By the way, hamjajua nyama sio kitu ati mzuri sana.
Watu wale wanasoma wanasema ni tena ni ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Lakini furahi ukikula madharo. Wangapi wanakula madharo? Ni wengi, ni kila mtu. Najua hauna pesa ya nyama, lakini unakula kitu kizuri kuliko nyama. Maana nyama unaweza kula na ikuletee magonjwa mengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe si ni tajiri? Bwana asifiwe sana. Maana anakulisha katika majani. Bwana asifiwe sana. Anatuongoza katika maji yaliyo matulivu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu tunakosa. Tatu inasema anatuhuisha. Bwana asifiwe sana. Anatuhuisha na anatuongoza katika njia zake za haki. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati umefika mwisho, kuna mtu wa kukuongezea majira ili uendelee katika jina la Yesu. Wakati watu wamelala, Mungu anakuja katika nyumba yako na kuongezea majira. Ulikuwa unasikifikiria kwamba umekwisha, asubuhi unakuta kwamba uko na nguvu kuliko jana. Anatuhuisha katika maisha yetu. Tabu zetu zote anatubebea. Jina la Bwana libarikiwe. Ile inasema ya kwamba yeye anatuongoza. Bwana asifiwe sana. Katika anatuongoza. Ya ile inasema ya kwamba yeye anatuongoza ijapokuwa tunapita katika bonde la uvuli wa mauti. Bwana asifiwe sana. Yeye anatuongoza, fimbo yake na gongo lake linatufariji. Praise the Lord. Hata wakati tunavipitia mabaya na unaona ya kwamba utakwisha, ambia jirani yako hautakwisha. 2020 hautakufa. Mwambie hautakufa. Ni kupita tu tunapita. Na mimi naamini tukipita tutaona utukufu wa Jehova pande ile, maana tuko mikononi mwa Bwana. Fimbo ya Jehova inatushikilia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nani amewahi kuona wazee wale ambao wamezeeka wanashikilia miti ili wasianguke? Na sisi hatushikilii miti, tunashikilia fimbo ya Jehova. Hatutaanguka. Tukitaka kuanguka, fimbo ile inatushikilia. Tunasimama mara tena na tunasema ya kwamba Bwana wetu ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba Bwana hakuna wakati atakuacha, ataendelea kukupigania kwa sababu wewe ni Bwana mwema. Tano inasema ya kwamba Bwana anaandaa meza mbele za adui zako. Bwana asifiwe sana. Ukule na ukunywe. Halo? Wale ambao wanakuona ukichota maji kwa plot, omba Mungu asiondoke. Wakaekae. Bwana atengeneze meza. Ukule wakionaga nyama, mkate, asali, ruba, wakiona. Maana Bwana anaandaa meza mbele za adui na amekupaka mafuta. You are anointed child of God. Wewe si bure. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, mimi si bure, nimepakwa mafuta na meza imeandaliwa, kikombe changu kimefurika. Mwambie kikombe changu kimefurika. Kama hakijafurika, nani anapeaga wewe? Nani anapeaga wewe? Si ni Mungu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ona kweli umefika mwisho na uombe. Kesho yake unakuta mtu anakuja na kutembelea na kilo 2 ya sukari na unga. Unafikiria tu ni kawaida, si kawaida. Ni mkono wa Jehova. Jina la Bwana lipewe sifa. Ameandaa meza mbele za adui zako ili ukule. Ninaomba ya kwamba waliofikiria tutakwisha 2020, 2020, waambie tuko August, tunakanyaga September, tunakanyaga November, December tuko pale. Chakula hata kuku tutakula kwa mkono wa Jehova, kwa mkono wa Jehova, katika jina la Yesu. Wengi walitarajia biashara zetu zikwishe, tufukuzwe na maradhi Lord, hata nyumba hatuondoki. Tunaishi kwa sababu anayetuprovidia ni Mungu aliye hai, ana nguvu na ana uwezo. Tutaishi waone wema wa Bwana na fadhili zake Mungu, maana meza imeandaliwa mbele za adui zetu, tukule na tukunywe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako usijali, meza imeandaliwa, lakini mahali chakula inatoka haujui, maana si wewe unajipea, anayekupea atalete. Ũrĩa ũkũheaga nĩakarehe. In the name of Jesus. Na nĩakaprovide kĩrĩa gĩothe ũtũrĩte wendete. Ngai akũrathime kwa sababu ya kutegemea mkono.
Katika jina la Yesu. Naye Daudi akasema ya kwamba hakika wema na fadhili zako zitaandamana na mimi. Ninakuombea fadhili za Bwana na rehema za Mungu, jameni, ziandamane na wewe, isitoke katika nyumba yako, isitoke katika mabega mwako, maana na fadhili za Bwana na rehema za Jehova ni nyingi sana katika jina la Yesu. Adui wakikuja wanakuta umezingirwa na rehema za Bwana, meza imeandaliwa, mkate uko, kikombe kimefurika na mafuta ambayo inavuja nila zote iko juu yako. The oil that breaks the yoke is over your head in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Tuna Mungu asiyetuacha, na huyo ndio Mungu wanawahubiria. Wanaokaa nyumbani mnapoteza sana, maana tuna Mungu anayetujali katika jina la Yesu. Na nikaambia wapendwa, Bwana atujalie na tusaidie tuhubiri wakati huu wa corona kuliko zamani katika jina la Yesu. Maana watu wanatuangalia waone kama kanisa zitafunguliwa. Zilifunguliwa. Ukikutana na mtu mwambie, hey, Mungu alitembea, kanisa letu limefunguliwa, tunaendelea kumwabudu Jehova na tunaendelea kumuita Mungu. Mkono wa Jehova uko juu yetu. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana ni mwema, fadhili zake Bwana wacha ziwe juu yako, wacha iwe juu yako, na kutabiria katika jina la Yesu. Na usitoke nyumbani mwa Bwana, kaa katika nyumbani mwa Bwana kama Daudi alivyosema siku zote za maisha yake, maana furaha yake ni kukaa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Wanaokaa kule nje, hata kama unaona wanatembea na Land Rover, wana shida nyingi sana, hawalalagi, wanastuka, hofu ya usiku yawezi kukuja. Bwana asifiwe sana. Anauliza, Land Rover yangu itaenda lini? Pajero yangu labda itaenda. Bwana asifiwe sana. Pesa zangu zitaenda, halalagi. Lakini wewe unakula Mwathani agocwo, asubuhi unaamshwa na bwana yako, maana umelala kama mtoto mdogo. Mkono wa Jehova uko juu yako, hawatakuona, adui hazitakuona katika jina la Yesu. Nakuombea, tembelea mikononi mwa Jehova, nakuombea ukae mikononi mwa Mungu, na ukikaa mikononi mwa Mungu hautasahaulika. Isaia 49 aya yake ya 8 inasema ya kwamba Bwana ametuchora katika vitanga vya mikono yake, na mtu akiwa analala kwa kitanda analaliaga mkono wake. Ni nani ambaye halaliagi mkono wake? Bwana asifiwe sana. Sote tunalalia kwa sababu haujachora rafiki yako pale, haujachora mtoto wako pale, ndio sababu unalalia. Mungu hawezi lalia mkono wake, anaweka straight ili akuone, maana amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Hey, unapendeka, umechora katika vitanga vya mikono ya Jehova. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiwa na shida anaona, hata ukipitia shida kidogo usijali. Bwana asifiwe sana. Ambia moyo wako, tulia moyo wangu, ninatengenezwa, niko jikoni, nitatoka hivi karibuni na nitamtukuza Jehova. Hata tukipitia shida nyingi, usinung'unikie Bwana, usilie machozi ya hasira. Wengi wamewacha kanisa kwa sababu biashara zao ziliisha. Wengi wanasema ya kwamba hata huyu Mungu tunayeabudu alikuwa wapi biashara yako ikiharibika? Wacha nikwambie, biashara yako iharibike isiharibike, Mungu atabakia akiwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ya maana ni kwenda mbele zake na kumuomba, maana unaweza badilisha mawazo ya Mungu kwa sababu ya kuomba. Mungu aliweza kunenewa na Musa, usimalize Israeli. Ukimaliza Israeli, watu watasema hauna nguvu ya kuwafikisha nchi ya walio hadi, walio katika nchi ya ahadi, kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Praise the Lord. Na kweli Mungu akalisten na Musa. Mungu analisten na watu. Badala ya hasira, furahi, enda mbele zake Bwana, muombe, mwambie Mungu, ninajua pengine ninapitia kutengenezwa mikononi mwako na sitaiva, lakini ninaomba, angalia tu ukiniwachilia, maana mimi ni mwana wako na nimeokoka, nimewachana na dhambi, ninakutumikia. Watu watasema nini? Mungu atasikia na tagairi ile kuivishwa kwako, angalau kukibishwe kidogo. Kama ilikuwa ni siku 3, ikuwe siku moja. Kama ni miezi 2, ikuwe mwezi mmoja. Kama ni miaka 2, airudishe nyuma, ikuwe mwaka. Haleluya! Kwa hivyo tunaweza badilisha mawazo ya Mungu kwa nini? Kwa maombi peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Bwana wetu ni mwema? Mungu awabariki, Akupelekane pamoja na wewe. Ukienda nyumbani usisahau hii, kaa mikononi mwa Jehova. Ukikaa mikononi mwa Mungu hautaaibika. Wanadamu wanaweza kukuaibisha, Jehova hatakuaibisha. Shalom. May God bless you. Thank you kwa sababu ya ujumbe wa leo. Naamini ya kwamba Bwana amekubariki katika jina la Yesu. Asante sana. Mungu awe pamoja nanyi tunapoondoka tukielekea manyumbani. Lakini kabla hatujaenda, ombi langu ni ya kwamba sisi huwa tunaombea walio online na walio nyumbani, kwa sababu tunataka hata wao kuwapelekea mahitaji yao kwa Bwana ili Mungu aweze kuwabarikia. Tusimame na miguu yetu tunapoenda mbele za Bwana, na utabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ninaomba walio hapa, walio nyumbani, ninaomba ya kwamba ushikilie mahali ambapo unasikia kwamba unaumwa na mwili wako, nami nitakuombea kwa sababu Bwana wetu ni Bwana mponyaji. Yeye alituponya kwa sababu alitubebea magonjwa yetu yote kwa Kalvari, na katika Kutoka 15:26 anasema ya kwamba yeye ni Bwana mponyaji na atatuletea magonjwa ya Misri katika jina la Yesu. Na ikipita katika miili yetu haitatumaliza, tutakufa kwa sababu ya uzee wa Mungu katika jina la Yesu. Tutaona watoto wa watoto wetu, maana Mungu atatuhifadhi katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka nikuombee, tunyoshe mikono yetu tunapoombea walio nyumbani na utabarikiwa. Baba wetu, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa sababu ya ujumbe wa leo ambao umesema ya kwamba tukae mikononi mwako. Ni kwa sababu Bwana, tukiwa mikononi mwako utatuumba jinsi unavyopenda. Na kwa sababu Bwana, kuna watu ambao hawasikii vizuri wakiwa nyumbani na wakiwa hapa kanisani. Ninawaombea Kristo mwana wake Mungu, ukaweze Bwana wetu Yesu Kristo kuwaponya maradhi wanayougua kutoka nywele zao mpaka nyayo ya miguu yao, viungo vyao vyote vya mwili ukawashikilie, ukaweze kuziguza, ukaweze kuziponya, uchungu ukaondoke katika vichwa vyao, katika mgongo, katika kifua na tumbo na miguu na mikono na macho na masikio inayowauma. Twakubariki na tunakuinua, maana tunajua kwamba umesikia na umewaponya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na hata kuamini. Baba, asante kwa sababu ya wale ambao wako na shida mbalimbali. Ninaomba ya kwamba Mungu ukaweze kuwatenda vizuri kwenye kazi zao, manyumbani, na upelekane pamoja na wao wiki mzima, maana wewe ni Bwana usiyetuachilia. Jina lako libarikiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini. Kabla hatujamaliza, ningetaka kuombea wewe ambao unaniona online na pengine ungetaka kuokoka. Ombi langu ni ya kwamba uinue mkono wako, nitakuombea na utaenda katika kanisa lile ambalo liko karibu na wewe na utabarikiwa. Kwa hivyo naomba Baba wetu katika jina la Yesu, huyu ambaye amekiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Mungu wa milele utamuokoa katika jina la Yesu. Tuomba tukiamini umesikia na umetenda, katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Thank you. May God bless you. Amen. Hallelujah.